Zote za kiburudani unazipata hapa. Cha kufanya tu jiunge na sisi ili usipitwe na habari na stori kali ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Paten bwana, kuna story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kwamba kuna kitu ambacho amekifanya sio kitu kizuri na vitu kama hizo. Ni story ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ijapokuwa watu wengi hawaelewi kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu pia Paten hajazungumzia hilo swala ambalo limekuwa likizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna kitu ambacho amekifanya, video fulani ambayo ameifanya ni sio nzuri na vitu kama hizo. Wengine wanasema kwamba ni video call. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa Paten hajazungumza chochote kuhusiana na hilo ambalo limekuwa likizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Zaidi ni kwamba Paten bwana ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Uzembe nafikiri. Uzembe ni kitu kama hicho, na amezungumzia uzembe katika mahusiano na kumwamini mtu, na yeye amekuwa ni mzembe sana. Watu wakahisi kwamba labda ni kwa sababu amefanya kitu ambacho hakikubaliki, basi ndio maana akaamua kuimba hiyo nyimbo ambayo ameimba. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Baruti, yule mzee ambaye anasema angalia katikati hapo usichanganyikiwe. Aliweza kucomment kwenye ngoma ya Paten kule Instagram na kusema kwamba Paten una dhambi sana, mbinguni haufiki kabisa na vitu kama hizo. Lakini pia comment za watu wengi, wengine wakicheka, wengine wakifurahia ngoma ambayo Paten ameiachia. Wengine wanasema kwamba alichokifanya Paten sio kitu kizuri, ijapokuwa Paten mwenyewe hajazungumzia kile ambacho inasemekana amekifanya. Wanasema kwamba kuna video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Paten na akiwa na mahusiano na mtu fulani ambaye wengi hawamfahamu, lakini ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nilichokiona ni kwamba Paten anafanya muziki mzuri na watu wengi wanamsupport, na ngoma yake hii pia ni nzuri, watu wengi wametolea maoni, wanamsupport kuhusiana na hili. Kwa hivyo cha kufanya ni kumsupport tu Paten katika kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye anafanya mziki mzuri, amefanya ngoma nyingi kutoka kwenye Afande na nyingi ambazo zimefanya vizuri sana mpaka sasa hii ambayo imeachia juzi kati hapa. Kwa hivyo cha kufanya tu tumsupport. Kama kuna kitu ambacho amekifanya sio kizuri, basi huenda ni ubinadamu, au sio? Bwana, rusha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section kwa habari na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Subscribe, lakini pia usisahau kushare kwa wengine, utakuwa umetisha ile kinoma noma.